Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Basi neno ambayo tunayo leo,
Liloba oyo toza nango lelo,
kichwa cha neno kinasema hivi:
thème ya lelo elobi:
usikwepe kazi ya Mungu aliyokupa kuifanya.
kokima te mosala oyo Nzambe apesi yo osala.
Usikwepe kazi ya Mungu ambayo Mungu alikupatia wewe uifanye.
Kokima te mosala oyo Nzambe apesi yo osala.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu katika ulimwengu huu
Mpo na kati ya mokili oyo,
ni wengi tunapata mashida kutokana na kazi ambayo Mungu alitupa tunaikimbia.
mingi tozwi mikakatano mpo na misala oyo Nzambe apesi biso, tokimi yango.
Na tunakutana tunaanza jiuliza ni nini?
Me tokomi komituna mpo na nini, mpo na nini?
Unashindwa kutambua kisa ni nini.
Okoki koyeba lisusu te ntina na yango eza nini.
Kumbe shina ni wewe mwenyewe.
Me problème ya likambo wana eza yo moko.
Kumbe ni wewe ndio unatuma hata familia inabaki inahangaika.
Eza yo nde otindi libota ekomi kowayawaya.
Utabakia uko unajiuliza wala wananiroga.
Okobanda komituna baloki nga.
Lakini kazi yenye Mungu alikupa saa zingine wewe uliikwepa.
Ntango mosusu mosala oyo Nzambe apesaki yo, yo okimaki yango.
Na sasa unakutana unaingia katika shida.
Oye komikuta okoti na katikati ya mikakatano.
Msizanie kwamba shida yote tunayopata ni kwamba shetani aliifanya.
Kokanisa te o mikakatano nyonso tozozwa eza Satan nde abongisaki yango te.
Kuna ingine shida Mungu yeye pekee anakupa
Paza mikakatano mosusu Nzambe nde apesaka bato
ili utambue ni kitu gani ke Mungu alikwambia ufanye.
mpo na koyeba nini oyo Nzambe ayebisaki osala.
Haleluya.
Amen.
Tutaangalia mtu mmoja jina lake alikuwa Yona.
Tokotala mutu moko kombo na ye Jonas.
Yona alikuwa ni nabii wa Mungu.
Yona azalaki mosali ya Nzambe.
Tena alikuwa anamtumikia Mungu
Jonas abandaki kosalela Nzambe
katika nchi inaitwa Galilaya kule.
na kati ya mboka oyo babengi yango Galile.
Yona alikuja wakati wale wote wa Samueli wa nani walikuwa wamesha kufa kufa, ndio na alitokea.
Yona ayakaki après liwa ya Basamueli, ya batoma ebele, nde ye mpe aye kobima.
Wakati alikuwa anatumikia Mungu,
Ere abandaki kosalela Nzambe,
ni kama vile unaishi hapa Skellefteå,
eza lokola ovandi na kati ya Skellefteå, ozosalela Nzambe awa.
unamtumikia Mungu hapa. Lakini Mungu akamwambia Yona,
Me Nzambe ayebisi Jonas: E Jonas, nalingi natinda yo esika mosusu.
Yona, natafuta kutuma sehemu fulani. Uende unitumikie, uambie wale watu wa kule Ninawi
Kende oyebisa bato ya Ninive,
ya kwamba uchafu wao inakuwa mingi, natafuta kuiangamiza,
busoto na bango ekomi ebele, nalingi nabebisa bango,
natafuta kuwapiga.
nalingi nabeta bango.
Lakini Yona akakataa, akasema hapana, mimi Mungu natafuta kumtuma hapa niende kule kufanya nini?
Me Jonas aboyaki, alobi te: mpo na nini Nzambe olingi otinda nga kuna, nakende kosala nini?
Lakini katikati yetu sisi, nikiuliza swali, kwa nini Yona alikataa?
Me na kati na biso, soki natuni mituna mpo na nini Jonas aboyaki,
Kila mtu atasema yake.
moto na moto akopesa eyano na ye.
Kuna mtu atasema aliogopa.
Moto mosusu akoloba abangaki,
Kuna mtu atasema alikuwa alikatala tu yake apendi.
moto mosusu akoloba aboyaki na ye kaka,
Wala wengine atasema alikuwa mkaidi tu.
Moto mosusu akoloba azalaki kaka mpoli moko boye.
Haleluya.
Amen.
Lakini hata kwangu mimi naweza sema saa zingine Yona aliogopa jamani.
Ata bongo nga mpe nakoki koloba ntango mosusu abangaki.
Kwa nini Yona alikatala kwenda?
Mpo na nini Jonas aboyaki kokende?
Kwa sababu pale mahali alikuwa anafanya kazi ya Mungu,
Mpo na esika wana abandaki kovanda kosalela Nzambe.
ukiangalia kutoka pale na kwenye Mungu alimtuma
Soki otali kolongwa place wana ntina esika Nzambe atindaki ye,
ni kilometre 800.
eza na 800 kilomètres.
Na hiyo kilometre 800
Mpe ba kilomètre wana 800
sasa ilikuwa ni mbali kweli.
ezalaki mosika vraiment.
Haleluya.
Amen.
Sasa kule mahali alikuwa natuma kwenda,
Place wana Nzambe abandaki kotinda ye akende,
nilikuwa sasa akaangalia
aye kotala
mahali nitakapotoka na kule kweniko naenda,
esika ngai nazolongwa na esika oyo nazokende,
nikitembea na miguu
soki natamboli na makolo
nitafanya mwezi yote barabarani.
nakosala sanza mobimba na kotambola.
Haleluya.
Amen.
Akapiga hesabu
Mpe atali ba kilomètre wana
akasema, na kule kweniko naenda,
na bisika wana na kokende,
mbona wale watu kwanza wapendi mambo ya Mungu?
bato wana bazolinga Nzambe te.
Amen.
Amen.
Akaanza jiuliza mwenyewe
Ye moko abandaki komituna
ni nini?
nini oyo akosala.
Lakini cha kwanza shida haikukua kwamba alikuwa ni mbali,
Me eloko ya liboso, mikakatano ezalaki mpona mosika te.
wala shida haikukua kwamba alikosa usafiri,
Me mikakatano ezalaki te oyo azangi ndenge ya kovoyage te.
lakini shida ilikuwa ni ndio ama hapana.
Mikakatano ezalaki oui ou bien non.
Kwa sababu angesema ndio,
Soki alobaki oui,
saa zingine Mungu angeniambia okay, mwanangu, nimeshakutayarishia safari fulani, kamata kitu fulani kikufikishe.
ntango mosusu Nzambe alingaki aloba nasi nabongisi mutuka ou bien punda moko ou bien boti moko ekomema yo.
Haleluya.
Amen.
Basi tusome katika kitabu cha Yona kwanza.
Tokotanga na Jonas
Yona 1 mstari wa 2.
1 kobanda na 2.
Tukiangalia katika Yona 1:2
Soki totali verset ya Yona 1 na molongo ya 2,
inasema hivi katika kitabu,
na buku wana elobi:
inasema hivi: simama uende Ninawi,
telema okende na Ninive,
ule mji mkubwa,
na mboka oyo ya monene,
na utangaze hukumu juu yake,
mpe oloba pasi oyo ekozala epai na bango,
kwa sababu nimeona uovu wao.
mpo namoni mabunga na bango.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndio neno ambalo Mungu alimwambia tu Yona.
Nde liloba oyo kaka Nzambe apesaki ye:
Wewe waambie naona uovu wao kweli, na naona kwamba hukumu natafuta kuitoa.
kende koyebisa bango namoni kobunga na bango, sikoyo mibeko na ngai nalingi napesa bango etumu.
Kwa sababu Mungu wa zamani,
Mpo Nzambe oyo ya kala
na ndio maana leo tunacheka tunasema kwamba Mungu amezeeka kwa sababu hapigi.
nde yango wana lelo tozo bato mingi bazoloba oyo Nzambe akomi paka mpona azobeta te.
Lakini tunasababu kwamba aliyemaliza hiyo shida, mgogoro wote ni Yesu.
Mpona mutu oyo amemaki atiaki kimia mpona biso eza Yesu Kristo.
Sasa wote tunasema Mungu ameshazeeka bwana, hapigaki tena.
Mpo tozoloba Nzambe abetaka te, oyo akomi paka.
Lakini akitafuta kupiga anaona msalaba wa Yesu na anamwambia bwana, nimwanga damu bwana, nini tena?
Mpo Nzambe soki alingi abeta, Yesu alobi papa nabwakaki makila nini lisusu?
Damu yangu nilimwangia wa watu, sasa unatafuta tena kupiga nini?
Makila na nga papa nakitisaki pamba, olingi obeta place wapi?
Lakini zamani alikuwa anapiga kweli.
Mpe kala bandaki kobetaka.
Sasa Yona akasema sasa hapa ni kukimbia huyu Mungu,
Mais Jonas, il faut nakima Nzambe oyo,
ni mkwepe.
il faut nakima ye.
Amen.
Amen.
Sasa ukiangalia Yona
Soki otali Jonas,
alikuwa kwanza ni nabii wa Mungu,
azalaki ntoma ya Nkolo, abandaki kosalela Nzambe.
alikuwa anamtumikia Mungu, lakini ukiangalia
Soki otali
yeye peke akili yake ilikuwa ikasema nimkimbie huyu Mungu.
mpe mayele na ye bandaki kotinda ye akima Nzambe.
Sasa wewe leo uko hapa,
Yo oza esika oyo,
je, haujui kama Mungu yuko fasi yote?
yo oyebi te Nzambe aza esika nyonso.
Haujui kama Mungu anakuona mahali pote?
Yo oyebi te Nzambe azomona yo esika nyonso.
Sasa yeye Yona hakutambua kwamba macho ya Mungu inamuona popote atakapoenda.
Jonas ye ayebaki te miso ya Nzambe esika nyonso akokima ekomona ye.
Au utasema mbona alikuwa ni nabii?
Yo komituna ndenge nini azalaki prophète.
Sasa kwani yeye hakujua kwamba Mungu anaona mahali pote taenda?
Ye amonaki te oyo Nzambe akomona esika nyonso oyo akokende, Nzambe aza elongo na ye.
Kweli alikuwa ni nabii,
Ya solo azalaki prophète.
wala unaweza kuwa mtumishi wa Mungu,
Ntango mosusu okoki kozala mosali kaka ya Nzambe,
uzanie kwamba mambo yote ya kiroho utayajua we.
kokanisa oyo makambo nyonso ya molimo koyeba yango.
Kuna mengine hujui.
Makambo mosusu okoki koyeba te.
Haleluya.
Amen.
Unasema mimi kweli najua neno, najua Biblia,
Okoki koloba ngai nayebi makambo nyonso, nayebi Bible.
lakini kuna mengine hujui
Me mosusu ozoyeba yango te.
mpaka Mungu akufunulie.
Il faut Nzambe afungola yo miso.
Haleluya.
Amen.
Sasa akasema hapa ni kumkwepa Mungu nyende.
Il faut nakima Nzambe.
Akatoka akakimbia.
Akei.
Akashuka mpaka kwenda kamata nini? Merikebu.
Akei kozwa bot.
Alipofika hapo Yopa ni kamwingine kamoja.
Ere akei akomi na Jopa mboka moko boye.
Sasa alikuwa anapenda akimbilie Tarasisi, aende Tarasisi sasa kule.
Il faut akima na Ninive.
Ili akimbie kule Mungu asionane tena na Mungu, asimtume hiyo dini tena.
Pona akima kote kuna Nzambe atinda ye lisusu te.
Haleluya.
Amen.
Ndipo akaona merikebu ilikuwa na safiri
Nde amonaki boti oyo ebandaki kovoyage,
ambayo ilikuwa na mizigo.
oyo bato ezalaki na ba biloko na kati.
Ilikuwa ni meli, yani naweza sema ilikuwa kama ni boti ya wafanyakazi wa biashara, walikuwa watu wa kuuzisha vitu, watu wa biashara kabisa.
Tokoki koloba ezalaki bato bie baliniere ya bato oyo basalaka mombongo na bango koteka ba biloko différent.
Akasema hapa inafaa nikamate mwi mizigo na mimi niende.
Ne alobi sikoyo ifo nazwa mikumba na nga mpe nakota na kati ya baliniere oyo.
Basi akaingia.
Akoti na kati ya baliniere yango,
Ale mashua ikawashwa.
sikoyo masuwa ekei.
Ikaanza enda.
Bato wana ebandi kokende.
Wakati ilienda kabisa, inafika kabisa, naona kabisa hii mwingine imeacha kabisa.
Ere masuwa ekomi na katikati, amoni nasi natiki vraiment mboka na nga.
Akasema sasa hapa mimi Mungu hanioni tena.
Alobi na makanisi na ye, sikoyo Nzambe azomona nga lisusu te.
Naacha sheleftio.
Natiki Shelefte
Kwa heri.
bayo.
Unajua nikwambie,
Tika nayebisa yo mwana na Nzambe,
usizanie kwamba ukitoka mshida njoo umeshaikimbia.
kokanisa te soki olongwe na kati ya mikakatano nde okimi yango.
Ni kama vile uko kwenye vita,
Oza lokola moto oza na kati ya bitumba,
mtu anakuingiza kwenye gari,
moto atie yo na mutuka,
anakwambia eba sheriff kumetoka vita.
moto ayebisi yo esika boye bitumba ebimi na mboka na biso.
Anakupandisha mgari, anaanza kukukimbiza.
Atie yo na mutuka bandi kokimisa yo.
Sasa ushafika pite wewe, unafika pite unasema Mungu asante kweli unanitoa pite wewe, nakimbia, nishafika pite.
Olongwe na Shelefte okomi na pite, olobi Nzambe merci nakomi na pite o.
Usizanie kwamba umeshakwepa hiyo vita.
Kokanisa te osi okimi bitumba wana.
Kwa sababu bwana anaweza kutumia bombe natokea hapa, inakutania kule bu, inakusambulia kule kule kulikimbia.
Bakoki kotinda bombe moko euti na Shelefte oti pite o.
Mpaka lile gari yako na wewe bu, ewa mbona alitoka, mbona tena bombe na mkutania kule.
Pe bombe ke kokweya kaka na mutuka wana, bato balobi ndenge nini moto akimaki ake okufela kuna.
Sasa wakati Yona aliona anaacha mgeni,
Jonas ere amonaki atiki mboka,
akasema sasa hapa huyu Mungu mimi naye tunaishana kabisa.
alobi sikoyo Nzambe ngai na yo totikani vraiment.
Ni kama vile sisi
Eza lokola biso
tulitoka mainchi za shida,
tolongwe na kati ya bamboka oyo ya mikakatano,
tunafika hapa ambao tunapata misosi kwa wingi,
tokomi na esika oyo tozwi basosi ebele,
raha sana.
esengo mingi.
Unasema sasa hapa mimi na we Mungu kwisha.
Olobi sikoyo Nzambe ngai na yo esili.
Zile ahadi zenye nilikuwa nazo Mungu mimi na we hapa kwisha.
Kaka ba promesse oyo ngai na yo tozalaki na yango esili.
Ile kazi unaniambiaga nitumike mimi hapa na we inaisha.
Misala oyo oyebisaki ngai na yo tosala esili.
Haleluya. Mungu atusamehe sana.
Amen. Amen.
Sasa wakati alikuwa mwile merikebu ikienda,
Ere azalaki na kati ya bato wana ezokende,
sasa Mungu akamwambia ngoja nikuoneshe sasa wewe.
Nzambe nde alobi tika nalakisa yo mwana na nga.
Akaleta sasa upepo.
Sikoyo atindiki mopepe,
Mawimbi.
bambonge ye
Merikebu ikakuwa ile natafuta zama.
yango wana balinyere bandi komata mpe kokita.
Yesu, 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 Yesu.
Bato bakomi koganga Yesu, Yesu, Yesu.
Kila mtu anaanza lia.
Mutu na mutu akomi kolela.
Sasa ukiangalia Biblia
Soki otali Bible,
inasema kwamba ule Yona
elobi Jonas
hakuogopa pepo yeye,
ye abangaki mopepe te,
hakuogopa ile mawimbi,
abangaki bambonge te,
wala hakuchukia chochote.
ye ainaki eloko moko te.
Lakini kenalichukia ile wakati,
Eloko oyo ainaki na motema na ye,
alichukia ni makelele ya watu wanalia, tunakufa, tuokoe Yesu, tuokoe Mungu.
yeye ayokaki kolela bato oyo bakomi kolela, bato ozokufa, Nzambe bikisa biso, bikisa biso. Ye ayokaki na matoi na ye makelele.
Yale makelele akasikia Yaramuzi.
Ye ayokaki makelele wana ezosala ye mabe na matoi na ye.
Yeye akajua tu kama tutakufa, tutakufa si wote bwana.
Ye amoni kaka malamu, soki tokokufa, tokokufa biso nyonso.
Watu wakaanza toa mamizigo, acha watu tutupe mizigo tore katapona bado.
Bato bakomi kobwaka babiloko na bango ya ntina na kati ya mai mpo bamona soki bakobika.
Haleluya.
Amen.
Hii mfano hapa, hii hapa tunaona hapa
Ndakisa oyo tomoni na esika oyo
ni hali ambayo tuko nayo sisi.
eza oyo toza na yango biso.
Mungu alikupatia kitu kifanye.
Nzambe apesi yo eloko osala.
Mungu alikutuma sehemu uende kutangaza injili.
Nzambe atindi yo esika mpona koteya liloba sango malamu.
Sasa ukafika ukajisahau.
Me okomi na esika wana obosani,
Ukaona kwamba Mungu hanioni tena.
omoni Nzambe azomona ngai te.
Ile ahadi nilikuwa na Mungu inaishia hapo.
Oyo promese nazalaki na yango na Nzambe esili esika oyo.
Sasa Mungu anakupiga.
Bambonge wana eyakaki epai ya Jonas
Yalikia kwa Yona ili Yona akumbuke kwamba ninapata hii shida ni kwa sababu sikusikia Mungu.
mpo na Jonas akanisa pasi oyo ekomi mpo na nayokaki Nzambe te.
Wale watu walikuwa kwenye merikebu wote
Bato oyo bazalaki na kati ya bato wana
walianza kuhangaika kutokana ni kwa sababu ya mtu mmoja tu.
bazwi mikakatano mpo na mutu moko kaka,
Ni yeye Yona tu
mpo na Jonas kaka.
ndio watu wote walianza teseka.
Yango wana bato nyonso bakomi kozwa pasi.
Na sisi tuko hapa,
Biso mpe toza na esika oyo
inaweza kuwa ni juu yangu mimi,
ekoki kozala mpo na ngai Ibrahim,
ahadi Mungu alinipa nimtumikie,
mpo na bapromese oyo Nzambe apesaki ngai nasalela ye,
familia yetu yote inaanza kuhangaika juu yangu.
libota nyonso ekoki kozwa mikakatano mpo na ngai.
Watu wanaanza kugonjwa juu yangu.
Bato bakoki kozwa maladi mpo na ngai.
Unaanza sema tunarogwa.
Okobanda komituna to baloki biso.
Hakuna mwalisha turoga.
Moto oyo aloki yo aza te.
Kuna mtu mwenye pale kuna ahadi ya Mungu hayaitimizaka.
Paza motu oyo aza na promese ya Nzambe akokisi nano yango te.
Sasa sisi wote tuko kwenye ile mashua.
Sikoyo biso nyonso toza na kati ya bwato wana.
Kwa hiyo mawimbi sisi wote natupiga.
Sikoyo bambonge ebeti biso nyonso,
Tunaanza lia huku na huku.
tokomi kolela ya esika na esika.
Na mtu mwenye mwiyo shida iko pale tu.
Mpe mutu wana aza na mikakatano wana avandi na ye nye.
Ni yeye ndio anasababisha watu wote walie.
Ye nde asali mpona bato nyonso balela.
Ni yeye ndio anasababisha mawimbi ile ni mawimbi tupate sisi.
Ye nde atindi mipepe oyo ezwa biso.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusamee sana.
Amen.
Na ndio nakutana ile mizigo ambayo watu walikuwa wanaanza kutupa,
Yango wana okuti mikumba wana bato babandaki kobwaka
ndio natukuia katika mafamilia zetu.
eye na kati ya libota na biso.
Watu wanaanza sema, wanaanza kumbuka, saa zingine nikoseaka mtu fulani.
Bato babandaki komituna ntango mosusu nasalaki moto mabe.
Unaanza piga huku simu, jamani mnisamee niliwakoseaka.
Ntango mosusu okomi koyebisa bato, bolimbisa ngai nasalelaki bino mabe.
Shida sio hiyo.
Mikakatano eza wana te.
Kuna mtu iko mule analeta ile shida.
Paza mutu oyo aza na kati oyo amemi mikakatano wana.
Mutangaika huku na kule.
Okotungisama kote na kote.
Mutamuomba Mungu.
Okosambela Nzambe.
Mungu, kumbe Mungu ndiye aliachilia hivyo vitu viwapate.
Nzambe nde atikaki biloko wana ezwa yo.
Ili mkumbuke ni kitu gani ke Mungu alituahidia.
Mpo na okanisa biloko nini Nzambe ayebisaki yo.
Ni kitu gani Mungu alisema nifanye katika hii familia.
Eza eloko nini oyo Nzambe alobaki osala kati ya libota oyo.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusamehe sana.
Nzambe alimbisa biso.
Yona sasa wakati aliona mawimbi nakuja,
Jonas ere amonaki bambonge eleki,
sauti ikakuwa mingi sana,
ba makelele ekomi ebele,
akateremka chini ya mizigo kule.
ye wana akiti na se ya baliniere.
Msikie sasa jinsi mtu anavyokuwa katika ulimwengu.
Boyoka ndenge moto akomaka na kati ya mokili.
Wakati unaona wakati wa kufa,
Ere omoni ekomi ere ya kokufa,
yeye ndio aliona ni wakati wa kwenda kustarehe kulala.
sikoyo ye amonaki ekomi ere na ye ya kokende kolala pongi.
Akashuka kule kumizigo,
Akei kaka kuna na kati ya ba mikumba,
akaenda piga ke usingizi.
ake kolala,
Akaanza nguruma.
akomi konguluma.
Benzake kuko anaomba, kila mtu anaomba kila mtu yuko anaomba Mungu wake ili Mungu awaokoe.
Sikoyo baninga likolo bazosambela mutu na mutu na Nzambe na ye abikisa bango,
Ila yeye kwake kule kuna nguruma usingizi kabisa.
me ye azolala kaka.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya. Na ndio sisi tulipo.
Biso mpe toza kaka bongo,
Tunaweza ikala hapa tuko na muomba Mungu.
tokoki kovanda awa tozosambela,
Kumbe manaleta ile shida iko yake anapiga usingizi wala wazi.
me mutu oyo aye na mikakatano oyo azolala pongi, azokanisa te.
Sasa sisi ndio tunabakia tunapigwa na hiyo shida, mawimbi kuna tupiga bu.
Me biso nde tozobunda, mipepe ezobeta biso ndenge na ndenge.
Kumbe mwanalikoseana yeye na Mungu iko yake kimya analala.
Oyo asali lisumu oyo ye na Nzambe aza na ye kimia.
Aliyekuwa na ahadi na Mungu iko yake kimya analala.
Oyo azalaki na ba promese na Nzambe alali na ye pongi.
Munajua, mnafunga, mnafanya kila kile.
Bosali ba jeûne, bozomikata banzoto
Kumbe yeye kule kuna nguruma yake analala.
ye azolala na ye kaka pongi.
Haleluya.
Amen.
Mungu atuokoe sana.
Nzambe alimbisa biso.
Amen.
Amen.
Unakutana watu wanasumbuka
Okuti bato bazwi mikakatano,
mpaka ule wa mashua sasa, kapiteni akateremka kule chini.
ele bato banyokwami mingi nde kapitene akoti na se,
Akamkutana jamaa iko na nguruma yake.
akuti Jonas alali na ye,
Akamlamusha, Yona,
alamusi ye: yo olali?
unalala kweli? Watu yuko wanaomba, kila mtu yuko naomba Mungu wake kule, wewe unalala hapa.
Mutu na mutu azosambela Nzambe na ye, yo olali awa vraiment?
Bwana, una roho ngumu.
Yo oza na motema makasi,
Uko unaona kifo mbele yako, wewe unalala.
yo ozomona liwa liboso na biso, yo olali.
Lakini Yona akushtuka.
Jonas abangi te.
Akamwambia ule kapteni akamwambia, na wewe lamuka basi umuombe Mungu wako tuone kama tutapona.
Yo mpe lamuka, sambela Nzambe na yo, ntango mosusu tokobika.
Tuone kama na sisi tutapona.
Tomona ntango mosusu biso tokobika.
Saa zingine tu angesimama akasema, Mungu nisamee baba, ile ahadi ulinipatia nakumbuka kwamba nilikosea Mungu. Nitarudia tena kufanya ile injili.
Ntango mosusu soki atelemaki alobi: Nzambe limbisa nga papa mpona ndenge oyebisaki nga nakende koteya, nakozonga na kokende koteya.
Ingeisha. Lakini roho yake akatia tu, akaacha kabisa kuomba.
Me motema na ye aboyaki vraiment ata kosambela, asambeli te.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusamee sana.
Nzambe alimbisa biso.
Basi wale watumishi walikuwa mule,
Basali oyo ya bato bazalaki na kati
wakasema bwana tupige kura sasa hapa.
balobi: il faut totala, tosala, il faut tosala fiko fiko,
Tupige kura. Tuone nani mwenye iko na shida.
nani oyo aza na mikakatano oyo.
Na sisi katika ulimwengu wetu wa familia yetu tupige kura tutambue nani mwenye analeta shida mwa hii familia.
Biso mpe na kati ya libota tosala fiko fiko, totala nani oyo azomema mikakatano.
Kama tuyapiga kura tutabakiaka tuko tunahangaika.
Soki tosali fiko fiko te, tokobanda kolela kaka.
Haleluya.
Amen.
Tumwambie Mungu tunapiga kura tutoe yule mtu mwenye analeta shida.
Toyebisa Nzambe: papa, tosala fiko fiko, totala nani oyo amemi.
Kama ni Ibrahimu mtoe pa. Huyu ndio alikuwa analeta shida.
Soki eza Ibrahimu, longola ye papa, mpo ye nde azomema mikumba oyo mpo na biso tozwa kimia.
Ili na sisi tukue na amani. Amen.
Aleluya.
Sasa jamani tupige kura.
Il faut tosala fiko fiko,
Tuone taangukia nani hii kura.
tosala vote, totala nani oyo ekokwela.
Amen.
Amen.
Kura hiyo di.
Basali vote bato nyonso.
Sasa ndugu yangu, kama uko na ahadi ya Mungu, zania kama kura itakupita tu.
Ndeko na ngai, soki oza na promese ya Nzambe, kokanisa vote wana ekoleka yo.
Mlikuwa watu na watu mule wengi.
Bato na bato bazalaki na kati ya bato wana.
Amen.
Amen.
Wala hawakuwa wanajua kwamba huyu mwetuko naye ni nabii humu, hawakujua.
Bango bayebaki ete aza mosali ya Nzambe, bayebaki te.
Hawakuwa wanajua kama ni mtumishi wa Mungu.
Bayebaki te aza mosali ya Nkolo te.
Wakapiga kura.
Basali vote.
Lakini kura ilienda mwangukia yeye mwenyewe ile kitu yake ba.
Mais vote wana eke kokwela kaka Jonas.
Haleluya. Hata kama leo uko najificha wewe,
Amen. Ata bongo ozomibatama, tokosala vote kokwela yo kaka.
tutapiga kura itakupata tu. Haleluya.
Amen.
Tutapiga kura itakukamata wewe mwenyewe.
Tokosala vote kokwela yo moko.
Itazunguruka.
Ekotambola awa,
Itakaa kukutana wewe.
ekoya kokwela yo.
Amen.
Amen.
Wakapiga kura.
Basali vote
Hey, ikakia mkamata yeye yona ba.
nde ye kozwa Jonas.
No jamaa huyu.
Eza ye
Kubo jamaa unatutesa mawimbi yote natupiga hivi ni wewe ndio hapo.
nde mikakatano nyonso ezwi biso, nde yo oza awa.
Mizigo yote tushatupa.
Mikuma na biso nyonso to biloko ya valeur tobwaki na mai.
Haleluya.
Amen.
Bwana tushaomba Mungu, tunafunga, tunafanya kila kitu. Kumbe ni wewe ndio familia yako unaleta.
Ndeko na nga, tosi tosambeli, tosali bajeûne, tomati bangomba, nde yo na kati ya libota, nde yo oza na promesse na Nzambe, ozosala, ozonyokola biso boye.
Kumbe ahadi uko nayo na Mungu unatuma sisi tunasumbuka. Tunamuomba Mungu, kumbe tunazana Mungu atusikie, kumbe iko najua kwamba kuna mtu wangu hapa, ndio maana mimi siwasikie. Huyu huyu mkamate huyu.
Tozosambela Nzambe, toyebi Nzambe azoyoka biso te, nde Nzambe alobi aha kaka oyo.
Amen.
Amen.
Wakati walimkamata,
Ere bakangi ye.
Biblia isemi kwamba wale walisema sema huyu jamaa tumtupe mumai.
Bible elobaki te o bato nde balobaki babwaka ye na mai te.
Hakuna mwana alitoa hukumu ya kusema tukamate huyu jamaa tumtupe mumai.
Mutu moko te oyo alobaki tozwa mutu oyo tobwaka ye na mai azalaki te.
Lakini mwenyewe alisema jamani, hivi mimi mmesha nikamata,
Ye moko alobi lokola bozwi nga,
mimi mnitupe tu mumai mkwe na amani yenu. Mai itafika na aisha, pepo itaisha kabisa.
bobwaka nga na mai, bozala na kimia, mpo na kimia ko bino nyonso bokozwa kimia.
Kumbe jamaa alikuwa anajua kama yeye ndio yuko analeta kwa shida kama kapepo hiyo.
Nde elakisi Jonas ayebaki ye nde amemi mikakatano na bato.
Kwa nini alijua kwamba Mungu nitupa mumai, mai itafika na kuwa kimya?
Mpo na nini ayebaki soki babwaki ye na mai, mai ekovanda nye?
Haleluya.
Amen.
Na ndio sisi tumuombe Mungu.
Yango wana biso mpe tosambela Nzambe.
Kuna mtu anajua kwamba hawa wako wanateseka, inaweza kuwa ni mimi.
Moto mosusu azoyeba bato oyo bazonyokwama eza nga,
Lakini hivi hawayanigundua, tajificha tu mumu kimya.
me lokola bayebi ngai te, tika nabatama.
Haleluya.
Amen.
Lakini tutamgundua tu.
Me tokoyeba ye.
Amen.
Amen.
Akasema jamani munitupe.
Ayebisi bango bobwaka nga.
Sasa angekuwa ni mtu wa woga, ingekuwa ni mtu aliogopa kwenda kule Mungu alimtuma.
Soki azalaki moto ya kobanga, soki azalaki moto ya kobanga kokende place Nzambe abandaki koyebisa ye, ndenge nini abangaki te babwaka ye na mai?
Mbona kuogopa kusema mnitupe mumai? Alafu unajua kwamba kule mumai naenda si starehe, naenda kufa.
Mpo ayebaki na kati ya mai na keye eza kovanda te, eza kokufa.
Wala hakukuwa sema, Biblia haisemi kama alikuwa anajua kuogelea, hakuna.
Bible elobi te o Jonas abandaki koyeba kosala nage te.
Amen. Tena ilikuwa ni mai kabisa ya nguvu.
Amen. Ezalaki mai katikati ya mai vraiment ya makasi.
Lakini hakukuwa na woga sema tu mnitupe yangu mai bwana, mkwe na amani.
Alobi kaka bobwaka nga na mai.
Kumbe aka jamaa akalikatilia tu Mungu, lakini alikuwa na roho ngumu.
Mutu oyo aboyelaki kaka Nzambe, me azalaki na motema makasi.
Alikuwa na roho ngumu.
Azalaki na motema makasi.
Amen.
Amen.
Sasa uliokuwa wa Mungu, hata kama Mungu atakutoa,
Soki ozalaki ya Nzambe, ata Nzambe akolongola yo,
hata kama watakushika wewe ndio mwenye ulifanya kosa,
ata soki bakokanga yo nde osalaki mabe wana, Nzambe aza Nzambe akoboma te.
Mungu haiko wa kuua. Mungu hata achilia ukufe.
Nzambe akotika yo te okufa.
Walimtupa mai, kumbe Mungu anatayarisha yake samaki, mkamate tu mzuri.
Babwakaki ye na mai, nde Nzambe atindaki mbisi ya monene ezwa ye.
Sasa ujiulize samaki ilitokea wapi?
Bomituna mbisi wana eutaki wapi?
Kwa sababu Mungu hakupenda hiki kitu kikufe.
Mpona Nzambe alingaki te Jonas akufa,
Alijua kwamba huyu ni wangu.
mpo ayebaki oyo aza mwana na nga.
Hata kama alikatala, huyu ni wangu.
Ata bongo aboyaki kotinda na ngai, ye aza ya nga,
Atanirudia tu.
akozongela nga.
Siwezi mpoteza huyu bwana huyu.
Nakoki kobungisa motu oyo te.
Amen. Na ndio hivyo Mungu hawezi kutupoteza hata kama unashikwa wewe ndio ulifanya, wewe ndio hivi maombi na kubana ni wewe, Mungu hatakuacha.
Amen. Yango wana ata osalaki mabe, soki oza mwana ya Nzambe, Nzambe akotika yo te. Ata bato bagangela yo nini nini, Nzambe akosimba kaka, akotika yo te okufa.
Mungu atakushika, hata kuacha ukufe. Wakati walimtupa tu mumai ba.
Ere babwakaki ye na mai kaka,
Yaani Mungu akungoya hata anze kunywa kwanza bigozi viwili vya mai.
Nzambe azelaki te abanda komela ata mai te.
Yaani kama balimhamisha tu, unatoka mumashua unaingia mtumbi ya samaki ba.
Lokola kaka basali kaka échange, balongole na masuwa, batie kaka na monoko ya mbisi direct.
Yaani amehama tu sehemu. Bana kurudisha mashua ale, samaki ndio anakupokea karibu ba, unaingia unastarehe.
Balongole na masuwa kaka mbala moko, mbisi mpe emeli ye.
Akaikala mule siku tatu iko ndani ya tumbu ya samaki tu.
Avandi na ye 3 jours na kati ya libumu ya mbisi.
Sasa yeye yuko mule, kumbe nayo samaki iko msafari nampeleka kule kule kwa ulikatala na kupeleka.
Ye aza na kati ya mbisi, mbisi ezomema ye esika oyo aboyaki.
Uone sasa vitu vya Mungu. Ulikatala kwenda, na mimi niko mjana safiri tu.
Oboyaki kokende, sikoyo ngai awa na yo tokei mobembo.
Wewe uliona kama ni mwezi, mimi siku tatu takufikisha kule.
Sikoyo yo omonaki basanza nde okosala nzela, me ngai nazwi 3 jours nakokomisa yo.
Haleluya. Yeye jamaa aliona mwezi yote nitakuwa nitatembea mwezi yote.
Ye amonaki akotambola sanza mobimba na nzela.
Samaki asema na mimi nitakuwa siku tatu takufikisha ile mwingine.
Mbisi mpe elobi ngai nakomema yo 3 jours.
Sikuacha. Amen.
Amen.
Sasa hata kama unamkwepa Mungu,
Ata bongo okimi Nzambe,
kuna siku Mungu atakupeleka ushakuwa kipofu unafika ile nchi kumbe ni hapa.
Nzambe akokanga yo ata miso, akomema yo kaka na mboka wana, okomi nde mboka oyo Nzambe atindaki ngai. Nzambe alobi
Unashinduka tu shadema ba.
yango wana okokoma osi okwei na mboka wana,
Utakatala tena kusema ushafika.
okoboya koloba na mpe mboka wana osi okomi na kati,
Hautasema tu sasa.
okoloba mpona kobanga Nzambe.
Sasa wakati alikuwa kwenye tumbu ile ya samaki,
Ere azali na kati ya libumu ya mbisi,
ndio akaanza muomba Mungu msamaha sasa.
nde bongo akomi kobongisa na Nzambe
Akaanza ongea na Mungu wake mwile tumbu.
na kati ya libumu, ayebisi Nzambe: Papa, limbisa nga, nasalaki yo masumu,
Mungu nisamee kweli nilikukosea. Nilikatala, niliacha mapenzi yako.
naboyaki kotosa mongongo na yo,
Nikaanza kimbilia ingine ngambo.
nakomi kokima esika mosusu.
Ona sasa Mungu niko napumua ndani ya tumbu ya samaki.
Nzambe, tala lelo nakomi kopema na kati ya libumu ya mbisi,
Kapumuzi kana kwa kanaisha, Mungu nisaidie.
pema na ngai ekomi kosila, salisa nga papa.
Umu niko nakosa hata chakula, naanza kula sijui kama alikuwa anakula kama ni mavi ya samaki sijui nini jamani.
Nzambe, nazangi ata bilei, nayebi te soki ebandaki kolia nini na kati ya libumu.
Kama samaki ilikuwa na meza mai na anakunywa lile mai.
Soki mbisi ebandaki komela mai, ye mpe ameli mai wana.
Amen.
Ntango mosusu akotaki jeûne ya 3 jours.
Sasa ujiulize sasa jamani.
Omituna,
Mungu tukwenda muogopa.
Nzambe tobanga ye,
Ana uwezo ya kila njia.
aza na makoki ya makambo ya nzela nyonso.
Utamkwepa hapa, ataukamatia hapa.
Okokima ekote oyo, akozwila ye kote oyo.
Amen.
Amen.
Yeye jamaa alizania kama Isa kwenye Mungu alikiona samaki na mtapika,
Ere amonaki mbisi esanzi ye,
akafikiri kwamba inamrudisha kule kule kuna alikuwa.
yakanisi akomi na mboka na ye lisusu.
Anakia piga sura hapa. Kule kule kwa Mungu aliniambia nikihubiri njoo kunatokea.
Aya kotala boye, ye mboka wana kaka Nzambe atindaki nga nde nakomi na kati
Hapa hapa.
kaka mboka oyo.
Sasa hakuna pato ya kurudisha.
Masuwa ya kozongisa eza te,
Miguu yako sasa inakuwa ni kwenda hatua mbele kwa mbele sasa.
makolo na ye ekomi kaka kokende avant.
Ndio akaanza enda sasa, anaanza nenda hubiri. Mungu alisema hiki.
Yango wana akomi kokende, azoteya, Nzambe alobi boye,
Kwa sababu alishaona kwamba huu Mungu si wa kumchezea bwana.
mpo amonaki Nzambe oyo aza ya kosakana na ye te.
Siku tatu mtumbe ya samaki.
3 jours na kati ya libumu ya mbisi.
Huyu Mungu ni muogope huyu.
O Nzambe na biso, il faut tobanga ye.
Amenisamea mara kwanza.
Alimbisi ngai ya mbala liboso,
Nimeingia mtumbi ya samaki.
nakɔtaki na kati ya libumu ya mbisi,
Sijui ya mara pili ikimkwepa itakuwa ni kihoma sasa hii.
nayebi te soki ya mibale nakimi ye nde akotinda nyoka, nde akotinda nguma eyemelanga sikoyo.
Itakuwa sasa ni nyoka ndio itanimeza hii. Hii sasa ya pili nikimkwepa huyu bwana
Oyo ya mbala mibale soki nakimi Nzambe, nakokota na kati ya nguma.
taishia mtumbi ya nyoka. Acha nifanye mapenzi yake sasa huyu.
Il faut nasala bolamu ya Nzambe.
Haleluya.
Amen.
Ndio wandugu,
Yango wana bandeko,
Mungu kama alikutuma
soki Nzambe atindi yo,
fanya kazi yake.
sala mosala na ye.
Amena.
Amen.
Usikwepe kazi ya Mungu.
Tokima mosala ya Nzambe te.
Tusome katika kitabu cha Mweneko na Biblia, tusomee Yeremia.
Oyo eza na Bible ya atangela biso Jérémie.
Tusikie Yeremia anasema nini? Fanya kazi ya Mungu na wakati wewe haupendi.
Toyoka Yeremia alobi nini mpona kosala mosala ya Nzambe.
Yeremia 48 mstari wake wa 10. 48 10.
Yeremie 48 molongo ya 10.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Alakelama mabe mutu oyo azosala mosala ya Nzambe na bolembu.
Sasa ndugu yangu, hii neno nakwambia,
Ndeko na ngai, mpo na liloba oyo nayebisi yo,
unapokuja kufanya kazi ya Mungu,
soki oyo kosala mosala ya Nzambe, ozosalela ngai te,
haunifanyie mimi, haufanyi mama yako, haufanyi mjomba wako, uko unamfanyia Mungu.
ozosalela mama na yo te, ozosalela noko na yo te, ozosalela mpo na Nzambe.
Na Mungu anasema ukifanya kazi yake uko hivi uregevu uregevu,
Nzambe alobi soki ozosalela mosala na ye na bolembu,
utalaaniwa. Mungu anakulaani.
akopamela yo mabe.
Kwa hiyo fanya kazi ya Mungu, jipige.
Il faut kosalela Nzambe na makasi, na bolembu te.
Kama upendi laana, Mungu akulaani wewe.
Soki olingi Nzambe alakela yo bilakeli mabe te,
Fanya kazi ya Mungu kwa nguvu.
salela Nzambe na makasi na yo.
Usikuwe mtu anakusukuma tu, wewe uende leo kanisa.
Mutu atindika yo te, oh, lelo tokende na eglise te.
Utapata laana, Mungu atakulaani.
Okozwa bilakeli mabe, Nzambe akolakela yo mabe.
Na ukilaaniwa tayari wewe hauko tena mtu.
Soki Nzambe alakeli yo mabe, okomi mutu lisusu te.
Haleluya.
Amen.
Acha basi tuende tumalizie.
Il faut tokende kosilisa.
Amen.
Amen. Taki mama.
Tusome kitabu cha mwisho,
Tokotanga
Luka 18 18 mstari wake wa kwanza.
na Luka 18 obandi na 1.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hapa neno nasema kwamba inapaswa tumombe Mungu wala tusikate tamaa.
Liloba Nzambe elobi il faut tosalela Nzambe mikolo nyonso sa koyimayima.
Wala msikate tamaa.
Sa koyimayima.
Kwa hiyo tumombe Mungu.
Il faut tosambela Nzambe.
Wakati tunapopata shida katika familia zetu, katika kanisa,
Ere tozwi mikakatano na mabota na biso mpe na eglize na biso,
ukiona hata kanisa iko na yumba yumba,
ata omoni eglize ezo yengayenga,
uombe Mungu ili Mungu atoe ule mtu anayeleta kikwazo katika ile Mungu.
yo il faut osambela Nzambe mpo na Nzambe akutana na mutu oyo amemi ba problème na kati ya eglize oyo bien na libota.
Atoe mtu anayeleta uchungu katika familia.
Il faut alongola mutu wana azoya na pasi na kati ya libota.
Kama kuna mtu iko na ahadi ya Mungu na hayaitimiza, Mungu amtoe ili familia iko na amani.
Soki mutu moko aza na liloba oyo Nzambe ayebisaki, ba promesse Nzambe ayebisaki asalela ye mpe azokokisa ye te, Nzambe faut alakisa ye polele polele mpona bato bazwa kimia.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu, tumtumikie Mungu kwa roho na kweli, na Mungu atatubariki.
Yango wana bandeko, tosalela Nzambe na motema moko na kati ya bosolo mpe na bolingo nyonso, Nzambe akopambola biso.
Tusikwepe neno kazi ya Mungu, tusikwepe.
Tokima mosala ya Nzambe te.
Acha sisi tuombe tumalize.
Na bongo tokende kosambela.
Yesu, tunashukuru kwa sababu wewe ni Mungu.
Nzambe, tokumisi yo mpo na yo oza Nzambe na biso.
Ulitoa neno hii, una shabaha yake.
Yo omemi liloba oyo oza na ntina na yango.
Tunakosa kujua ni nini kinaleta shida ndani yetu.
Tozangi koyeba nini oyo ezomema mikakatano kati na bomoi na biso.
Kumbe nakutana tuna mahadi mingi ambayo hatuyakufanyia wewe Mungu.
Nde bongo toza na bapromese mingi oyo
Ila anaposema kitu ambacho hatukukifanya, tutaamini Yesu.
ere akoloba eloko oyo tolobaki te, tokondima papa.
Sisi wote tuko hapa, uturehemu na pia utusamee kwa yale ambayo tukiyatenda.
Nyonso toza na esika oyo, olimbisa biso mpe olimbisa na oyo nyonso tosalaki papa.
Utufungulie yale ambayo tulikuwa tunafungwa.
Fongola biso oyo ekangaki biso.
Fungula maisha yetu yakuwe mazuri.
Fongola bomoi na biso ezala kitoko papa.
Hatupendi tena maisha ya magonjwa, maisha ya shida ndani yetu.
Toboyi bamaladi, toboyi bamikakatano na katikati ya bomoi na biso papa.
Bali ulisema sisi tutakuwa watoto wako wa kuwa na raha muda wote Mungu.
Yo olobaki Nzambe, biso toza bana na yo, tokozala na kimia mpe esengo na heure nyonso.
Najua mtoto akikosea baba, sheti baba mpige.
Nayebi papa, soki mwana asali mabunga, ifo papa abeta ye.
Lakini pia tunaanguka lakini tukisema utusamee Papa.
Tosengi bolimbisi epai na yo Nkolo.
Tayari tumeshapigwa na tumeshaona Mungu.
Papa, tosi tobetami, tosi tomoni papa.
Hasira yako sasa uipunguze ndani yetu.
Papa, kanda na yo elongwa na katikati na biso.
Ni kupitia jina lako leo Bwana na Mwokozi tukiomba hivyo, amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.